Guys, vipi vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, tafadhali mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako. So guys, leo nataka tumuongelee Hamisa. It's been a while we have never talked about Hamisa, but let us talk about her. Hata sijui nilimkosea nini Hamisa anyway, maanake alinilisha block, ila mastaa wengi wameniblock. I don't know why, but you know, hata wakiniblock, I'll still talk about them. Yeah. So wanajisumbua tu. I'll still talk about them. Alafu watu watafanya screenshot, watawapelekea. So where is the need of blocking me? Just be friends with me. Because I'll still talk about you until I'm tired of talking. Hadi ile siku wakati nitakapochoka kuongea about mastaa ndo nitaacha. Lakini kwa sasa I'm still talking na nikijisikia siongei. So there's no need of blocking me, my darlings. You just need to be friends with me because I'm a very nice person anyway. Kuna mtu anakataa, mimi ni mtu ambaye niko na roho nzuri sana actually. So only ukifanya kitu then I talk, I gossip. So I come here, I sit down, I start gossiping, and that is what I do. But anyway, so let us talk about Hamisa a little bit. Kuna kipindi pale Hamisa alipost screenshot hivi, I don't even know why I didn't save it, but naweza nikaitafuta. Akasema mwambieni aniwache, something like that, haezi niacha. Yani like she was talking about a man, akasema kwamba huyu mwanaume haezi akamwacha. Come rain, come sunshine, haezi akamwacha. But anyway, my question is, kama mwanaume haezi akakuacha, then kwa nini pia asikuclaim? So how can I be proud siachiki lakini I'm not being claimed? What kind of contradiction is that? Yani hapo kuna manufaa gani? Niseme huyu mwanaume haezi akaniacha, lakini pia haezi akakuclaim. So what is the big deal there? Like hapo kuna positivity gani hapo? I won't be proud for such a thing, because kama siwezi achika, then the guy should also claim me. Yani hakuja hadharani aseme huyu mwanamke wangu. If he can't do that, siwezi nikaenda nikijitapa eti siwezi, haezi niacha. Haezi akakuacha wapi wakati hakuclaim hadharani? Ya kukuwa claimed hadharani pia is not an achievement, lakini kama mwanaume ni wako ambaye anakurespect, then inafaa atangaze kwa kila mtu kwamba huyu ni mwanamke wangu. Hiyo ndio kawaida actually. Ama hata kama hakutangazi, then uonekane, yani hakuwa yuko free na wewe kukuonyeshana huyu ni mwanamke wangu, yuko on my side. Sio lazima akuja aseme huyu ni mwanamke wangu, lakini at least watu wanakuona wewe mko naye. Yeah, something like that. That is how hayo ndio mawazo yangu. Sio lazima yakuwe ndio mawazo yako. Hayo ni ya kwangu. I'm presenting what I think. So anyway, I was like she was talking about Diamond, I think so. Na basically alikuwa anataka mkwaze mamake Diamond, I think. That is my opinion. I don't know. Mimi nafikiria huyo mwanaume mwenye alikuwa anaongelea ni Diamond. Though I don't know, I'm not sure. So sasa hivi naye Fred ameonekana anaandika dawa, ameandika caption, dawa ya kuchiti ni kuachika kabisa milele. So that means, like we all know, Hamisa na Fred walikuwa na kitu kinaendelea. Though Fred hajawahi mclaim Hamisa kwa public, akasema huyu ni mwanamke wangu, but we know that they have been having something. Maanake wameonekana pia mara nyingi wanajiachia nini nini. And Hamisa has also been very very comfortable akiwa around Freddy Vunjabei. So but my question is, hiyo caption ilikuwa inamlenga Hamisa? Maanake tunajua Hamisa, yaani Hamisa huwa afungi miguu yake, especially kwanza hata ajue mwanaume maybe anatupesa, yaani ni hafungi miguu, ataifungua chap chap.
Yani ataifanya bright haraka haraka, especially kama mwanaume ana pesa, yani she doesn't even think twice. Hata sio lazima ampatie, just that eti huyu mwanaume ana pesa, atamfungulia miguu, sio lazima amlipe. Atamfungulia miguu. Sio lazima eti anamdangia apewe pesa. Mm-mm. Mradi amelala naye, huyo mwenye pesa amelala naye. So sasa ni Hamisa ameenda akalala na mwanaume mwingine, Fredi akajua, na ndo sasa pale Fredi anamuongea ama ndo kumeendaje? Anyways, kama kawaida hayatuhusu chenye kime happen. Sisi kazi yetu kungoja vi happen tukuje tuongee. So wacha tuone Hamisa ameachika, danga lake lile lenye huwa linamsaidia akisota likimwacha itakuwaje? Manake huyo ndio mwenye kumlipia rent, kumlipia nyumba kikiumana. Sasa itakuwaje? Akisema dawa kuachika milele, sasa itakuwaje? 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 Anyways, like I've said, sisi tunangoja tu yana happen, tunakuja tunaongea. Hayatuhusu hayo mengine, watajua venye watasettle. Lakini a piece of advice kwa Hamisa, jamani, mama, jifunze kufunga miguu kidogo, maanake utakuja pata mwanaume ambaye yuko serious na ambaye yuko serious kukusaidia kwa kila kitu, lakini wewe mwenyewe huwezi funga miguu. Eti ni kila mbao ukiona unaipanulia miguu. That's very very bad. Very very bad. Yani that's being loose and cheap. Manake Hamisa, she's one of those bongo movies, so many of them, they are just like that. Ukiwajua hata uhitaji kuwajua 2 hours, just 30 minutes, mnaishia kubumsen, yani mnaishia kutiana. Yani it's like that. I've never seen such a thing. Anyways, so that was just an advice for me. Kama anataka achukue, asipotaka shauri yake, manake atakuja poteza bahati nzuri kabisa. Mwanamume ambaye maybe anampenda vizuri, ambaye anataka amsaidie, na yeye hawezi funga miguu, akienda akikutana mwingine ana cheat. That's not okay. Of course, wanaume wanakuanga proud. Men can cheat, but they don't like being cheated on. Wanaume wana cheat, lakini wewe ukicheat, wewe kama mwanamke sasa ukimcheat mwanaume wako atakuacha. Ila wao wenyewe wanaona kama ile kucheat, wao wakicheat ni wanaume. So yeah, of course pia mwanamke, hakuna mwanamke mwenye anataka akuwe cheated. Mimi mwanaume akinicheat nikijua, hata nikisema nimemsamehe. Anyway, yeah, that was my advice for Hamisa. And like I've said, there's no problem. Hata mkini block, I'll still talk about you guys. So mpenzi mbunge, if it's the first time to be here, tafadhali nakuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na kulike hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwa Irene.